Wow. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. God bless you, God bless you uliyepata nafasi ya kuingia. Amen.
I will ever love and trust you in your presence daily live.
I surrender all. Amen. God bless you, God bless you. Mungu awabariki watu wa Mungu. Karibuni sana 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 sana. Karibuni sana watumishi wa Mungu pale ulipo. Unaweza ukaniambia hapo kama unanisikia vizuri. I surrender. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu ambao wamepata rehema ya kuweza kuingia kwenye
All to Jesus I surrender, Lord. I give myself to thee. Fill me with your love and power. Let your blessing fall on
Amen. Rina, God bless you Rina. Na kupata vizuri. Hongera sana Rina kwa kunipata vizuri. God bless you. God bless you Rina. Mungu akutunze sana sana sana. Mungu awabariki sana kama unanipata vizuri pale ulipo. Tayari kwa ajili ya kuanza kipindi chetu. Sababu hiyo nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya rehema zako. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya mapenzi yako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana, tunapojifunza sehemu ya pili kwa habari ya nafsi ya mwanadamu. Asante Bwana kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Mtakatifu unitumie mimi kama chombo ili kusema na watu wako, kusema na watoto wako, kusema na watumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kipindi hiki, God bless you, God bless you pale ulipo. Popote pale ulipo, iwe ni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mungu akubariki sana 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 sana. Ni wakati mzuri wao daktari, karibu sana dokta. Karibu sana Dr. Masebo. God bless you, God bless you daktari kutokea pale, wow, kutokea pale Mbezi. Mungu akubariki sana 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 kwa kushirikiana na sisi. Mungu akutunze sana Dr. Kaini. God bless you in the name of Jesus. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametupatia tena tujifunze kwa habari ya nafsi ya mwanadamu. Jana tuliangalia sana kwa habari ya mwili wa mwanadamu, lakini leo tena ni siku nyingine Mungu ametupa ili tupige hatua kwa habari ya nafsi ya mwanadamu. A human soul, a human soul, nafsi ya mwanadamu. Moja kwa moja naweza kuanza somo langu sasa. Tayari nimeshalifungua kwa maombi na Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi ili tuweze kujifunza. Wewe ambaye uko mahala pako ambako unaweza kuwa na daftari lako la kuchukua notes au unaweza kuwa na chochote cha kukusaidia kumaintain haya masomo, japokuwa yatabaki Instagram kama ukumbusho, yatabaki Instagram kama nafasi ya watu ambao hawakuweza kuwa live. Leo nataka tujifunze kwa habari ya nafsi ya mwanadamu, a human soul, nafsi ya mwanadamu. Neno nafsi kwenye Biblia linaonekana sana sana sana, Na utaona neno nafsi kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo limeandikwa zaidi ya mara 530. Limeandikwa zaidi ya mara 530. Neno nafsi limeandikwa zaidi ya mara 530. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani neno hili ambalo lina mawanda mapana limeandikwa mara nyingi sana kuliko neno pepo. Limeandikwa mara nyingi sana kwamba lina maana kubwa kwenye maisha yetu, na ni Mungu anatutegemea tujifunze sana kwa habari ya nafsi, nafsi, nafsi. Na neno nafsi limeanza kuonekana kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa kabisa. Mwanzo ile sura ya 2, utaona wazi neno nafsi linaanza kuonekana kwenye Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaona, kwa mara ya kwanza neno nafsi linaanza kuonekana ni pale Mungu alipomfanya mtu. Mungu alipokuwa anamfanya Adamu, pale vitu vyote viliungana pamoja. Pale kulikuwa na roho ya mwanadamu, pale kulikuwa na mwili wa mwanadamu, na pale kulikuwa na nafsi ya mwanadamu. Unaposema roho ya mwanadamu, ni ile pumzi iliyotoka ndani ya Mungu akalipulizia lile dongo. Jana wakati tunajifunza kwa habari ya mwili wa mwanadamu, nilisema watu wale ambao tulikuwa maisha ya zamani, tuliozaliwa miaka ya 70, miaka ya 80 kule zamani sana, tuliwahi kuchezea watoto wa udongo, tuliwahi kutengeneza udongo, tulifinyanga udongo tukachezea kama midoli. Hata Mungu naye alimtengeneza Adamu kwa sampuli ile ile, lakini dongo la Mungu, toto la Mungu lilikuwa na pumzi ya uhai. Mungu alilipulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi iliyotoka ndani ya Mungu ndio alikuwa Adamu, ndio ilikuwa roho ya Adamu. Na ndio maana kwa asili roho ni pumzi. Ndio maana maandiko nasema wazi, na pumzi humrudia Mwenyezi aliyeifanya. Kwa hiyo alipolipulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi inajengeka baada ya roho na mwili kuja pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. A human soul is made is the result of a human body and the human spirit when comes together. Nafsi ya mwanadamu ni matokeo ya mwili na roho kuja pamoja, na inakuja pamoja ili kumsaidia kutunza kumbukumbu. Unaona kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Narudia vizuri hili neno. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Naomba unielewe vizuri sana mtu wa Mungu. Akampulizia puani pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai. Unaona hapo, kinachoanza sio nafsi. Kinachoanza cha kwanza ni lile dongo la nje, mavumbi ya ardhi ndo lile dongo la nje, alafu akampulizia pumzi ya uhai, ndio ile roho ya Adamu. Adamu alipoingia ndani ya dongo, nafsi ikajengeka pale. Kwa hiyo a human soul is the center part of a human. Nafsi ya mwanadamu ni utu wa kati wa mtu. Nafsi ya mwanadamu ni utu wa kati wa mtu. Kwa hiyo kwenye tafasiri ya nafsi sasa, kwenye dhana kama hiyo, nini kinachoitwa nafsi ya mwanadamu? Naomba nisikilize vizuri sasa. Tunaposema nafsi ya mwanadamu ni utu wa kati wa mtu ambao unamsaidia kutunza kumbukumbu. Nafsi ya mwanadamu ni utu wa kati wa mtu unaomsaidia kutunza kumbukumbu. A human soul is the center part of a human ambao inamsaidia kutunza kumbukumbu. Ni kama masijala. Na somo la nafsi huwa ni gumu sana kwa sababu ni non-visible, ni kitu ambacho hakionekani lakini kinafundishwa. Ni kitu ambacho hakionekani lakini kina impact sana sana sana. Nafsi ya mwanadamu haionekani lakini ina impact kubwa sana. Unajuaje kama una nafsi ya mwanadamu? Kumbuka ni utu wakati wa mtu unaomsaidia kutunza kumbukumbu. Kwa mfano leo wewe unayenifuatilia hapo, unaweza usimuone paka, lakini ukisikia tu sauti ya paka unajua huyu ni paka. Kwa mfano, nikisema nyau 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 nyau, kitu gani cha kwanza kinakuja kwenye akili yako?
Utasema ni paka. Nini kimekufanya ujue kwamba ni paka? Ni sauti. Kwa nini sauti imekufanya ujue kwamba ni paka? Kwa sababu uliwahi kumsikia paka zamani, alafu ukasajili ndani yako kwamba paka huwa analia hivi. Kwa hiyo kile kinachokusaidia kukumbuka kwamba huyu ni paka ndiyo nafsi. Nitoe mfano mwingine tena. Nikisema hapa wu, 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 utasema huyu ni mbwa, hata kama hayupo. Utasema ni mbwa, mtumishi wa Bwana, huyo ni mbwa. Lakini yuko wapi? Umemuona? Hayupo. Nini kimekufanya ujue kwamba huyu ni mbwa? Ni ile sauti yake. Wow. Manake uliwahi kuisikia sauti ya mbwa zamani, ukaisajili ndani ya nafsi yako. Leo hii tuna watu ambao wanaweza wakaimba nyimbo ya Diamond kuanzia moja mpaka ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu walizisikiliza zile nyimbo alafu wakazitunza ndani ya nafsi zao. Nitoe mfano ambao ni very secular and very verifiable. Kwa mfano, nina sukari hapa, nafikiri umeiona hii ni sukari. Ikitokea siku moja, japokuwa hii ni sukari, lakini mtu asikwambie kwamba ni sukari, anataka kupima uelewa wako. Hapa nafundisha kuhusu nafsi, watu wa Mungu. Nataka udetect jinsi nafsi ya mtu ilivyo, naweka msingi kwa mifano dhahiri ili uweze kunielewa vizuri sana. Ikitokea hapa kama sijakwambia kwamba hii ni sukari, lakini nikakufunga macho, nikakuacha tu mdomo wazi, alafu nikakuonjesha hiki kitu ambacho ni sukari. Ukionja nikakuuliza hiyo ni nini? Hata kama nimekufunga macho haujaona, utasema tu ni sukari, japokuwa haujaona. Kitu gani kimekuonyesha kwamba hiyo ni sukari? Kwa sababu ile ladha yake ulivyoionja, alafu akili ikachakata, ikachakata, kwa sababu uliwahi kuionja zamani, nafsi ikatoa jibu kwamba hiyo ni sukari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sababu hiyo sasa, nafsi ni masijala inayotunza kumbukumbu za mtu fulani. A human soul is a registry room. Nafsi ya mwanadamu ni chumba cha masijala ambacho kinatunza kumbukumbu za mtu husika. A human soul is the registry room that maintain registration of various things. Nafsi ya mwanadamu ni chumba cha kumbukumbu, ni sehemu ya kati wa utu wa mtu au chumba cha kumbukumbu kinachomsaidia mtu kukumbuka matukio yake. Uwezo wako wa kukumbuka shule yako ya msingi uliyosoma, uwezo wako wa kukumbuka shule yako ya sekondari uliyosoma, kumbukumbu zile haziko kwenye roho wala haziko kwenye mwili. Kumbukumbu zile zipo kwenye nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wako wa kukumbuka mwanaume aliyekuumiza zamani, uwezo wako wa kumkumbuka mwanamke aliyekuumiza zamani, haupo kwenye roho wala haupo kwenye mwili, upo kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi ni kama chumba kikubwa kinachokusanya taarifa kadha wa kadha. Na ndio maana nafsi ya mwanadamu haiendi mbinguni hata iweje. Na hata Biblia inaposema nafsi zao zitaokolewa, haimaanishi kwa maana ya nafsi kama registry room. Inamaanisha kwamba mtu mwenyewe, kwa sababu nafsi ya mtu inamtafasiri mtu alivyo. Utanielewa kule mbele. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana Pastor Kachila kutokea pale Ebeneza. God bless you in the name of Jesus. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ni kama masijala inayotunza kumbukumbu. Is a registry room ambayo inatunza kumbukumbu. Usiwaze hata siku moja kwamba kukumbuka kwako jana umekula nini eti ni mwili au roho. Sio kweli. Ni nafsi yako. Nafsi ndio inayotunza kumbukumbu na kukupa taarifa kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa. Na utaona wazi kwenye maandiko matakatifu, chanzo cha nafsi ni Mungu mwenyewe. Mungu ndio chanzo, ndio mwanzilishi wa nafsi, kwa sababu hata yeye anayo. Mwanadamu ni roho mwenye vipande vitatu. Mwanadamu ana vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni mwili wa mwanadamu. Kipande cha pili ni nafsi ya mwanadamu, na kipande cha tatu ni roho ya mwanadamu. Unaposema mtu unamaanisha roho ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu ana vipande vitatu, ana mwili, ana nafsi, ana roho. Kama alivyo Mungu ana vipande vitatu, ana Mungu Baba, ana Mungu Mwana, ana Mungu Roho Mtakatifu. Lakini wale wote, yule wote ni mmoja.
Kwa hiyo mwanadamu ana sehemu tatu, ana mwili, ana nafsi, ana roho. Mungu ana sehemu tatu, ana Mungu Baba, ana Mungu Mwana, ana Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tunaanza kuona wazi kwamba nafsi ya mwanadamu is the center part of human. Nafsi ya mwanadamu ni utu wa kati wa mtu. Ni utu wa kati wa mtu unaomsaidia kukumbuka taarifa kadha wa kadha. Na mwanzilishi wa nafsi ni Mungu mwenyewe. Ukiona mwanadamu una nafsi, tegemea Mungu naye ana nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuanze kuyachimba maandiko sasa katika ushahidi wake tuweze kujiridhisha in a scripture basis. Naomba tuangalie sasa vitu fulani fulani. Uone kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Uone chanzo cha nafsi ni Mungu mwenyewe. Mungu ndio aliyeanzisha nafsi. Na Mungu anayo nafsi. Amesema kwenye neno lake analo nafsi. Mungu akubariki sana Pastor Amos Komba kutokea Mtwara. God bless you in the name of Jesus. Mwanzo sura ya 22 kuanzia mstari wa 16. Mstari wa 16 imeandikwa. Huyu ni Mungu anasema. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala haukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Maandiko yanasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Manake kumbe Mungu naye anayo nafsi na anaweza akaapa. Utaona kule mbele vipengele vya nafsi, hata Mungu naye anavyo. Kwa hiyo utaona mwanadamu anayo nafsi, lakini haionekani. Anayo nafsi ambayo haionekani ila ipo. Na nimesema nafsi inatokea baada ya mwili na roho kuja pamoja. When a human body and a human spirit comes together, then the soul appears. Kwa hiyo nafsi ni matokeo ya mwili na roho kuja pamoja. Na ikitokea mwili na roho vinatengana, yani umauti wa mtu ukimkuta, nafsi inapotea. Inapoteaje? Kwa mfano, kama umewahi kudelete message, utakuwa shahidi mzuri sana. Ukidelete message kwenye WhatsApp, inakwenda wapi? Utasema inakwenda kwenye server ya WhatsApp Marekani. Okay. Vipi kwenye server na wenyewe wakidelete inakwenda wapi? Inapotea. Ndio kama mfano wa nafsi ulivyo. Mwili na roho vikitengana, nafsi inapotea automatiki. Kwa hiyo tumeanza kuona ushahidi kwamba Mungu na yeye anayo nafsi kama sisi wanadamu tulizokuwa na nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utaona nafsi ya mwanadamu imegawanyika katika vipengele kadha wa kadha. Kuna vipengele vitatu vinavyounda nafsi ya mwanadamu. Kuna idara tatu zinazounda nafsi ya mwanadamu. Nimesema wazi kwa wale ambao wamechelewa kuingia, nafsi ya mwanadamu ni utu wa kati wa mtu ambao unasajili kumbukumbu na taarifa kadha wa kadha. Lakini nafsi hii ya mwanadamu ina department tatu, ina idara tatu. Idara tatu za nafsi. Idara ya kwanza inaitwa idara ya fikra. Idara ya fikra. Idara ya fikra au mind. Idara hii ni idara gani? Idara ya fikra ni idara inayomsaidia kufikiri mwanadamu. Nafsi yako wewe ina idara tatu. Idara ya kwanza inaitwa idara ya fikra, Department of Thought, idara ya kufikiri, idara ya kutafakari. Uwezo wako wa kufikiri unategemea na nafsi yako ikoje. Nikutolee mfano mzuri sana kabla sijakupa andiko. Mtaani kuna mataila wengi sana. Mtaani kuna machizi wengi sana. Chizi ni nani? Taila ni nani? Chizi ni mwanadamu kama mimi na wewe, mwenye roho, mwenye nafsi na mwenye mwili. Lakini tofauti yake ni kwamba nafsi yake yeye haiko sawa. Nafsi ya mwanadamu ikiwa sawa, mienendo yake, personality yake, kuvaa kwake kutakuwa sawa. Nafsi ya mwanadamu ikitibuka, anakuwa abnormal, anakuwa mtu asiye wa kawaida, anakuwa taila, anakuwa chizi, anakuwa madman. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona nafsi ina idara tatu. Idara ya kwanza ni idara ya fikra. Idara hii huwa inatumika, inamsaidia mwanadamu kufikiri. Unavyoweza kufikiri kwamba kesho ni Ijumaa, unavyoweza kufikiri kwamba kesho ni Jumamosi, uwezo huo uko kwenye nafsi na uko ndani ya idara inaitwa idara ya fikra. Kwa mfano, kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, sorry, naomba tuanze Zaburi. Zaburi sura ya 49.
Hebu tuangalie maandiko sasa, ushahidi wa kimaandiko. Zaburi sura ya 49, Zaburi 49 kuanzia mstari wa 3. The book of Psalm 49 verse 3. Zaburi 49 kuanzia mstari wa 3 imeandikwa, kinywa changu kitanena hekima na fikra za moyo wangu zitakuwa na busara. Anasema hivi Bwana, kinywa changu kitanena hekima na fikra za moyo wangu zitakuwa na busara. Daudi anajaribu kuongea kwa habari ya nafsi yake kwamba kinywa chake kitanena hekima na fikra zake. Fikra hizi nimekwambia ndio vitu ambavyo viko kwenye idara ya mind, idara ya fikra, nafsi yake. Idara ya fikra, nafsi yake. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo sasa utagundua kwamba nafsi ya mwanadamu ina vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni kipande cha fikra, mind, department of thought, the capability of thinking, uwezo wako kufikiri. Uwezo wako kufikiri hauko kwenye akili, hauko kwenye roho, hauko kwenye mwili, uko kwenye nafsi. Na ndio maana mtoto anayefaulu darasani ni yule ambaye nafsi yake imelishwa vitu vingi vya darasani na ana uwezo mzuri wa kufikiri. Ukiwa na uwezo mzuri wa kufikiri unafaulu pepa. Ukiwa na uwezo mbaya wa kufikiri unafeli. Kwa hiyo mtoto anayefaulu ni anayejua kufikiri vizuri. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni idara ya kwanza ya nafsi. Hiyo ni idara ya kwanza ya nafsi. Lakini ukumbuke wazi, Mungu ndio chanzo cha nafsi. Mungu ni roho lakini ana nafsi. Mungu ni roho lakini ana akili. Mungu ni roho lakini ana macho. Mungu ni roho lakini ana mikono. Mungu ni roho lakini ana miguu. Mungu ni roho lakini ana mgongo. Unajuaje? Musa alipomwambia Bwana nataka nikuone, Mungu akamwambia hakuna mtu aliyeniona mimi akaishi. Musa akamwambia hapana, siwezi kumtumikia nisiyemfahamu. Mungu akamwambia Musa, basi nitakuweka mahala nitakapopita ukifanikiwa kuniona sawa. Mungu akamficha Musa kwenye mwamba. Biblia inasema wazi, Musa akauona mgongo wa Mungu. Kumbe Mungu ana mgongo. Utaona wazi kitabu cha Mwanzo, Adamu na Hawa walikuwa bustanini. Mungu alikuwa anawatembelea wakati wa jua kupunga, yani maana yake wakati wa jua kuzama. Mungu alikuwa anatembea, God was walking majestically katika bustani ya Edeni. Walikuwa wanaisikia sauti ya Mungu akitembea, walikuwa wanasikia miguu. Huwezi kutembea kama hauna miguu. Maanake Mungu ni roho lakini ana miguu. Na ndio maana maandiko yanasema wazi, mbinguni ndio kwenye kiti changu cha enzi na duniani ni mahala pangu pa kuwekea miguu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo utagundua wazi kabisa, unasema wewe una nafsi, Mungu naye ana nafsi. Lakini nafsi kuna idara zake. Idara mojawapo ni idara ya fikra. Idara ya pili ya nafsi, idara ya pili inaitwa idara ya utashi. Idara ya utashi. Idara ya pili ya nafsi inaitwa idara ya utashi. The department, idara ya utashi. Will. Ile will unaposema hivi, leo nataka niende sokoni. Yaani ile will ulionayo ni idara ndani ya nafsi yako ambayo ina kazi ya kukusaidia, ina kazi ya kukusaidia katika mambo ya nia. Una nia kitu gani? Kwa hiyo idara hii ya utashi ni sehemu ya nafsi inayohusika na maamuzi. Idara ya pili ya nafsi ni idara ya utashi. Idara ya utashi ni sehemu ya nafsi inayohusika na maamuzi yanayosukumwa na nia. Idara ya utashi ni sehemu ya nafsi ndani yako ambayo inahusika na maamuzi yanayosukumwa na nia. Kwa hiyo unaposema mimi jamani, naamua kukupiga. Kwa nini umeamua kunipiga? Nia yako ilikuwa nini? Nia yangu ilikuwa ni kuaibishe. Unaona sasa? Kwa hiyo idara hii ya will, idara hii ya utashi, idara inayohusika na maamuzi yanayosukumwa na nia. Unaamua kunitukana mimi ukiwa na nia gani? Unaamua kunitukana mimi ukiwa na nia ya kuniaibisha. Unasema jamani, umempiga mtoto wa watu, ulikuwa na nia gani wakati unampiga? Unasema nia yangu ilikuwa ni mvunje mkono. Kwa hiyo utaona wazi idara ya pili ya nafsi inaitwa idara ya utashi. Waingereza wanaita will, the department of inayosukumwa na maamuzi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Angalia na mimi kitabu kile cha Warumi sura ya 11. Utaona hata Mungu naye anayo idara hii. Kumbuka tumejiridhisha kwamba Mungu anayo nafsi na yeye. Ndio maana maandiko yanasema nimeapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Kwa hiyo God have got a soul. Mungu anayo nafsi. Father, we give you bless. Kitabu cha Warumi sura ya 11. The book of Romans chapter 11. Warumi sura ya 11 kuanzia mstari. Fungua na mimi kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 34. Warumi 11 mstari wa 34 imeandikwa, maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Tunaanza kuona kumbe Bwana naye anayo nia. Mungu naye anayo nia. Na ukiangalia hapa iko wazi kabisa. Ni nani anayeijua nia ya Bwana? Kumbe Bwana anayo nia. God have got will. Kwa sababu gani? Kwa nini anayo nia? Kwa sababu anayo nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni roho, lakini anayo nafsi. Hata wewe na mimi ni roho, lakini tunazo nafsi. Na nafsi ni center part of a human. Ni utu wakati wa mtu unaomsaidia kutunza kumbukumbu kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikosa nafsi huwezi kuwa na kumbukumbu yoyote. Na ndio maana kwa mfano utaona kule mbele kwamba nafsi ya mtu inaweza ikachukuliwa kabisa. Nafsi ya mtu inaweza ikaibiwa kabisa. Nafsi ya mtu inaweza ikafungwa kwa namna ya rohoni. Ikifungwa kwa namna ya rohoni, ndio unakuta mtu anakuwa abnormal, hajiwezi, haeleweki. Unamkuta mtu ni mwanadamu, mwanadamu wa kawaida, lakini nafsi yake wameishika mahala, anakuwa zezeta, anakuwa zuzu, anakuwa kama chizi. Ukimsemesha neno hana la kukujibu, kwa sababu watu wameikamata nafsi yake. Na ndio maana hata shetani ili kuwashika watu vizuri anashika nafsi zao. Na ndio maana hata watumishi wa Mungu wanaohubiri injili, wainjilisti wanaitwa soul winners. Soul winners maana yake wanawini nafsi za watu, wanazishinda, kuzivuna nafsi za watu. Tunapokwenda kuhubiri injili, kimsingi hatuendi kuhubiri injili kuzihubiria roho, sio. Kwa sababu roho ya mwanadamu kwa asili imetoka mbinguni na lazima mbinguni irudi, na inapenda maarifa ya kimungu. Na roho ya mwanadamu yoyote asili yake ni Mungu, inapenda mambo ya kiungu. Lakini nafsi ya mwanadamu imetengenezwa baada ya roho na mwili kuja pamoja. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ndiyo masijala inayotunza taarifa kadha wa kadha. Kwa hiyo unapokwenda kumhubiria mtu injili, lengo lake unakwenda kuishinda nafsi yake, kuileta kwa Yesu. Ndio maana wanaitwa soul winners. Sio spirit winners, sio bodily winners, no, ni soul winners. Unaenda kufanya kitu kinaitwa soul winning. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona wazi kwenye mtazamo kama huo, idara ya pili ya nafsi inaitwa idara ya utashi. Lakini utaona nimesema idara hii ya utashi ni idara inayohusika na maamuzi yanayosukumwa na nia. Mwanadamu yoyote anayo maamuzi fulani fulani. Mwanadamu yoyote anayo nia fulani fulani. Ile nia ulionayo ndiyo sehemu ya nafsi. Ile nia ulionayo ndiyo sehemu ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona kwenye mazingira kama hayo, kila mtu, hata wewe na mimi, unayo nafsi, na nafsi yako ina vipande vitatu. Nafsi yako ina vipande vitatu. Kipande cha kwanza tumesema, kipande cha kwanza idara ya fikra. Idara zinazotengeneza nafsi ya mwanadamu, ingredients zinazotengeneza nafsi ya mwanadamu, idara ziko tatu. Idara ya kwanza ni idara ya fikra, the department of thought, uwezo wa kufikiri, namna yako ya kufikiri, namna yako ya kuchambua mambo, namna yako ya kuelewa mambo, ni idara ya nafsi, inaitwa idara ya fikra. Na idara ya pili ya nafsi inayounda nafsi ya mwanadamu inaitwa idara ya utashi. Nikasema hii ni idara inayohusika na maamuzi yanayosukumwa na nia. Kwa hiyo nia iko nyuma ya idara ya utashi. Nia ya mtu iko nyuma ya idara ya utashi. Nikatoa mfano ambao ni very secular kwa wale mliochelewa. Unapoamua kufanya maamuzi ya kunitukana mimi, lazima nyuma yake kunakuwa na nia. Umenia nini katika kunitukana mimi? Unapoamua kuingia darasani kujifunza kwa habari ya nafsi ya mwanadamu, nyuma yako kunakuwa na nia. Nia ndio iliyokusukuma kuchukua maamuzi ya kuingia Instagram online katika madhabahu ya Injili ya Wokovu. Kwa hiyo nia iko nyuma ya idara.
Iko nyuma ya idara ya utashi inayofanya maamuzi kwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Mungu naye anayo nafsi, kwa hiyo Mungu naye anayo nia. Na ndio maana mahala pengine anasema nia ya Mungu, nia ya Mungu ni kuwapa watu tumaini. Mungu anayo nia, Mungu anayo maamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni idara ya pili inayotengeneza nafsi. Nisikilize vizuri na nitakwambia namna gani nafsi ya mwanadamu inaweza ikaibiwa, namna gani nafsi ya mwanadamu inaweza ikafungwa, namna gani nafsi ya mwanadamu inaweza ikachukuliwa kwa namna ya kiroho, namna gani nafsi ya mwanadamu inaweza kabisa ikafungwa kamba mtu asielewe chochote. Unaona kabisa ni kiongozi wa kanisa, lakini wajanja wa rohoni wamemuwai, wameishika nafsi yake, wamemfunga, hana la kuamua. Na ndio maana watu wanaohubiri injili wanaitwa soul winners, soul winning, sio spirit winning, sio. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona wazi sasa idara ya tatu inayounda nafsi. Idara ya tatu inayounda nafsi inaitwa idara ya hisia. Idara ya tatu inayounda nafsi inaitwa idara ya hisia. Idara ya hisia ni idara gani? Idara ya tatu inayounda nafsi inaitwa idara ya hisia. Idara ya hisia ni Department of Emotion. Hii ndio idara ambayo kazi yake ni kumtambulisha mtu alivyo. Idara ya hisia ni idara inayomtambulisha mtu alivyo. Kwa mfano, hapa mimi nikianza kipindi cha live, nasema jamani, nafundisha kwa habari ya nafsi ya mwanadamu. Lakini ninavyofundisha, the way ninavyofundisha, nafundisha nikiwa na majonzi. Nafundisha nikiwa natia huruma. Kwa mfano, nasema hivi, jamani, Bwana Yesu asifiwe, nawapenda sana, Mungu ni mwema, karibuni Instagram jamani. Ninavyosema tu hivyo, utanijua tu kwamba mtumishi wa Bwana kuna tatizo. Kwa nini utajua kuna tatizo? Kwa sababu hisia zangu zimedisplay tofauti. Hisia zangu zimedisplay tofauti. Idara ya hisia inaitwa idara Department of Emotion. Ni idara inayofanya kazi ya kumtambulisha mtu. Unajuaje kwamba huyu mtu ana huzuni, huyu mtu ana furaha, huyu mtu anacheka? Unajuaje kwamba huyu ana huzuni au huyu ana furaha? Ni kwa sababu ya hisia zake alizozionyesha. Baba yako mzazi akija nyumbani akagawa 10,000 10,000 kwa watoto wote. Anapogawa 10,000 10,000 kwa watoto wote, moyoni mwako utajua tu leo baba amefurahi. Au baba anakuja nyumbani anacheka tu, anafurahi sana, anacheka sana. Unajua kabisa baba leo ana furaha. Kinachofanya aonyeshe furaha ni hisia zake zimeonekana. Kwa hiyo idara ya hisia zimeonyesha. Utaona wazi idara ya hisia zimeonyesha. Unapokuwa na hisia, maana yake una nafsi. Ukiona unalia machozi, una nafsi iko hai. Ukiona unafurahi, una nafsi iko hai. Kwa hiyo idara ya hisia ni idara ya tatu inayounda nafsi ya mwanadamu. Inaitwa Department of Emotion. Tunakujuaje kwamba una furaha ama una huzuni? Tutaziangalia hisia zako. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tutaona wazi. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna watu waliwahi kulia machozi, hisia zao ziliguswa. Angalia kitabu cha Hesabu kwa mfano. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Uone watu wanalia hapa kwa sababu ya hisia. Watu wanalia kwa sababu ya hisia. Na kwa nini walikuwa wanalia? Kwa sababu nafsi zao ziko hai. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Watu wakalia machozi kwa sababu ya njia waliokuwa wanaipitia, maana hisia zao ziliguswa wakaumia. Unamkuta mtu kwa mfano, nafsi yake katika idara ya hisia inaguswa, inaumia. Na ndio maana kuna mtu ukiachwa na mpenzi wako unamwambia umeugusa mtima wangu, analia machozi kwa sababu ameachwa. Unamkuta binti Sayuni ambaye kila akichumbiwa ndoa yake haifiki, anaachika njiani. Mtu yule hisia zake zitaguswa, ataumizwa. Unavolia kwa uchungu, unavosema kwa uchungu, maanake hisia zako zimeguswa. Siku moja niliwahi kumsikiliza mtu katika huduma ya mtandaoni.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimeumizwa sana tangu nasoma sekondari. Kila nikimpata mtu ananiacha. Wanaume sio watu kabisa. Nikamuuliza nini kinachoendelea? Akaniambia, unajua dunia hii wanaume wameshika kwenye mpini, sisi tumeshika kwenye makali, ndio maana wanatuumiza. Yaani ni bora nitafute mtu wa kuzaa naye niishi tu kivyangu. Lakini nikajua mtu huyu anaongea, sio yeye anayeongea, ni hisia zake zimeguswa, kwa hiyo maumivu ndio yanaongea. Ndugu zangu, maumivu yanaweza yakaongea, kilio kinaweza kikaongea, furaha inaweza ikaongea, ukajua tu kwa maongezi haya wamegusa nafsi yake tayari. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona wazi kabisa watu wanaweza kuwa na nafsi ambayo ina vipande vitatu. Nimesema kipande cha kwanza ni kipande cha fikra, department of thought, na kipande cha pili cha nafsi kinaitwa kipande cha utashi, kipande chenye maamuzi yanayosukumwa na nia, na kipande cha tatu ni kipande cha hisia. Haya mambo matatu yakija pamoja ndio yanaijenga nafsi ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kuweka msingi wa somo hili ili uweze kunielewa. Haya mambo matatu yakija pamoja ndio yanajenga nafsi ya mwanadamu. Lakini nafsi ya mwanadamu inaweza ikatafutwa. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikatafutwa. Nisikilize sasa napoingia ndani kidogo. A human soul is something that invisible. Nafsi ya mwanadamu ni kitu fulani ambacho hakionekani kwa macho, lakini kipo. Nafsi ya mwanadamu is something that you cannot sense. You cannot see it. Ni invisible, lakini you can feel it. Kwa sababu ya matokeo yake, kwa sababu ya outcome yake. Na nafsi ya mwanadamu ni kitu cha rohoni. Cha rohoni kinaweza kikaibiwa. Cha rohoni kinaweza kikatafutwa. Cha rohoni kinaweza kikasakamwa. Cha rohoni kinaweza kikawindwa. Utaona Daudi analalamika kabisa, anasema wanazitafuta nafsi zetu. Ndugu zangu, nafsi inaweza ikatafutwa. Anachokifanya shetani sana kwenye dunia ya leo, anachokifanya shetani sana ni kuziwinda nafsi za watu. Kwa mfano, leo hii kila daladala utakaoipanda utasikia nyimbo ya Harmonize. Kama sio nyimbo ya Harmonize, ni nyimbo ya Diamond. Zile nyimbo kwa kadri unavyozisikia, akili yako inapokea, kwa sababu nafsi inalishwa na milango mitano ya fahamu. Nafsi ya mtu yoyote inalishwa na milango mitano ya fahamu. There are five sense, there are five organ ambayo inalisha nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu yoyote inalishwa na milango mitano ya fahamu. Mlango wa kwanza ni macho. Unachokiona kwa macho yako ya nyama kitasajili, kitaingia ndani ya nafsi yako. Na ndiyo maana wewe unanifuatilia hapo sasa hivi unanielewa vizuri sana. Hapa niongee kwa sauti ya chini kwa sababu ni uhalisia. Hapo ulipo unakumbuka move za pornography. Hapo ulipo unakumbuka picha za ex, unakumbuka. Hapo ulipo unakumbuka matusi. Hapo ulipo unaukumbuka uovu ambao uliwahi kuuona kwa macho. Kwa nini unaukumbuka? Kwa sababu nafsi yako iliona, amini macho yako yaliona, alafu yakaleta ndani yakasajili. Kwa hiyo nafsi yako ni kama bakuli imekaa hivi. Nafsi ya mwanadamu is like a bowl, ni kama bakuli imekaa hivi. Ni kama bakuli imekaa kupokea kinachoingizwa kwenye milango mitano ya fahamu. Tunailisha nafsi yetu kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Nimeanza mlango wa kwanza, ni mlango wa macho. Unachokiona kitaingia kwenye nafsi, kitasajili. Nafsi inatunza, haina neno, yenyewe inatunza. Na ndio maana hata shetani, nikwambie jambo, shetani hataki wewe uone jambo kubwa, anataka uone kadogo sana. Kutokea pale kwenye kadogo ana generate idea kutokea pale. Na ndio maana watu wengi wanaoanguka kwenye dhambi ni kwa sababu wameona kitu. Kwa mfano, nikupe mfano halisi. Makahaba au mwanamke ambaye anatega mtu. Mwanamke anayetega mtu hakuonyeshi mpaka uchi wake ulivyo, hapana. Anakuonyesha kidogo tu kipaja. Anakuonyesha kipaja tu. Kutokea kwenye kipaja hicho, wewe unaanza kugenerate ideas. Unaanza kusema, da, kama paja lenyewe limenona vile, vipi ukipandisha juu pale pakoje? Kama paja lenyewe ni zuri vile, vipi makalio yake yakoje huyu mtu? Tayari unanaswa. Kwa hiyo hata shetani anaanza na kitu kidogo, Anakuonyesha kidogo, hata message imeingia, message unaiona juu tu pale, unaona kakopa, unashawishika uweze kuingia zaidi, kuona zaidi. Yesu atusaidie sana. Na ndio maana wanaanzaga na vionjo, kionjo kinakuvuta. Kwa hiyo watu wengi wamenaswa rohoni kwa sababu nafsi zao zimevutwa mahala. Watu wengi wamenaswa rohoni kwa sababu nafsi zao zimeshikwa kwa kutumia mlango wa macho wa kuona. Kwa hiyo nafsi ya mtu yoyote inalishwa kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Mlango wa kwanza ni macho. Mlango wa pili ni pua. Nimesema nafsi ni masijala ama utu wa kati unaotunza kumbukumbu. Unaweza ukapita mahala ukasikia pilau linanukia sana, lakini usiwaone wapishi. Wapenda kula hapa tuelewane. You can cross somewhere na ukasikia harufu ya pilau nzuri sana, linanukia vizuri sana, lakini wapishi waoni. Kitu gani kimekujulisha kwamba hii chakula ni pilau japokuwa sijaliona? Ni kwa sababu ya harufu ulioivuta kwa kutumia pua, alafu harufu ikaingia ndani kwenye nafsi, nafsi ikachakata ikakupa majibu ni pilau linapikwa. Ukaanza kutafuta jamani, wapi kuna pilau? Lakini kwa sababu mlango wa pili wa pua umeingiza taarifa ndani, alafu nafsi ikachakata ikakwambia ni pilau. Kwa hiyo nafsi inalishwa na milango ya fahamu. Mlango wa tatu ni ulimi. Etang, ulimi ni mlango unaoilisha nafsi. Mlango wa tatu ni ulimi ambao una kazi ya kuilisha nafsi yako. Kwa mfano, nimetoa mfano mzuri sana wakati naanza. Hii hapa ni sukari. Unaiona hii ni sukari. Lakini sukari hii unajuaje kwamba ni tamu? Unajuaje jamani tamu kama sukari? Unajuaje kwamba sukari ni tamu? Kwa sababu kuna siku uliwahi kufanya hivi, ukasema wow, ni tamu sana. Kwa hiyo hata kama nikikufunga kitambaa kwenye macho, hata kama nikikufunga kitambaa kwenye macho, usione nachokupa, usione nachokupa, alafu nikakulambisha, japokuwa hauoni kwa macho, lakini nikakulambisha, nikakuuliza hiyo ni kitu gani? Japokuwa haujaona utasema ni sukari. Kwa nini? Kwa sababu uliwahi kulamba siku moja, alafu ukasajili ndani kwamba sukari ina ladha hii. Kilichosajili kile ndo kinaitwa nafsi. Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona sasa vizuri sana, mlango wa tatu ni ulimi, lakini mlango wa nne ni ngozi. Skin, ngozi ni mlango wa nne. Mlango wa nne ni ngozi ambao inaweza kukupa taarifa. Unajuaje kwamba leo ni joto sana, nivue shati? Kwa sababu ngozi imesensi hali ya hewa, ikapeleka taarifa kwenye nafsi, nafsi ikakwambia ni joto kali sana. Na mlango wa tano ni masikio. Unaweza usimuone mtu lakini ukasikia tu sauti yake ukajua huyu ni nani, kwa sababu ulishawahi kumsikiaga zamani ukamsajili kwamba Dr. Masebo anaongea hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana, nataka nizame ndani zaidi. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikatafutwa, inaweza ikawindwa, inaweza ikanaswa. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikatafutwa, inaweza ikawindwa, inaweza ikanaswa. Lakini michezo hii yote inachezwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanaishi leo kwenye ulimwengu wa mwili, lakini tayari nafsi zao zimeshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu mpaka leo huwezi kumsahau mwanaume kwenye maisha yako, ni kwa sababu alifanikiwa kuishika nafsi yako kwenye mahaba. Alifanikiwa kuishika nafsi yako kwenye mambo ya mahusiano. Kwa nini leo hii kuna nyumba ndogo? Kuna nyumba ndogo kwa sababu wewe nyumba kubwa uliacha nafasi, alafu kanyumba dogo kakafanikiwa kukamata nafsi ya huyo baba. Akifanikiwa kuikamata nafsi yake, atamuita popote, atakuja na ataenda, kwa sababu nafsi ndio kila kitu katika maisha ya mtu. Nafsi imebeba uwezo wa kufikiri, nafsi imebeba uwezo wa kuwaza, nafsi imebeba hisia ya mtu. Kwa hiyo ukishika nafsi ya mtu, automatically umemshika mtu mwenyewe. Na ndio maana a human soul is the center part of a human.
Is the center part of a human, is everything concerning human. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona wazi Daudi anasema nafsi inatafutwa. Hebu angalia ushahidi wa kimaandiko kitabu cha Zaburi sura ya 35. The book of Psalm 35. Uone Daudi anavyolalamika hapa, anasema kabisa. Zaburi 35 na mstari wa 4 imeandikwa wazi kabisa. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaoizuilia mabaya. Unaona? Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza ikatafutwa, ndugu zangu. Kuna mtu unaishi leo haujui, lakini nafsi yako inatafutwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanaitafuta sana, ni ya thamani, wakiikamata wamekushika wewe. Ili uweze kubackslide kwenye wokovu, ili uweze kurudi nyuma kwenye wokovu, lazima ufanikiwe kuishika nafsi yako. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Naomba unielewe vizuri sana. Kitabu cha Zaburi sura ya 56. Zaburi 56. Uone hapa 56 kuanzia mstari wa 13. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Daudi anasema hapo, anamwambia Bwana, umeniponya nafsi yangu na mauti. Nafsi ya mtu inaweza ikaponywa na mauti. Nafsi ya mtu inaweza ikategewa mauti. Nafsi ya mtu inaweza ikategewa mitego. Fuatilia maandiko haya. Zaburi 124 mstari wa 7. Zaburi 124 mstari wa 7. Wewe ambaye nafsi yako tayari umeikamata kwenye ulimwengu wa roho, leo nitakupa mwongozo wa maombi na itaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 124 mstari wa 7. Zaburi 124 mstari wa 7 imeandikwa, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Wow. Kumbe nafsi inaweza ikategewa mitego. Nafsi yako inaweza ikategewa mitego. Wanaweza wakatega mtego nafsi yangu mimi. Wanaweza wakatega mtego nafsi yako wewe. Wanaweza wakatega mtego nafsi ya mchungaji wako. Kuna mtu mmoja amenipa ushuhuda leo. Kuna mmoja kati ya wachungaji maarufu hapa Dar es Salaam alitegewa mtego na watu fulani wa kanisa fulani. Alitegewa mtego wa mwanamke. Alitumwa mwanamke achati naye kana kwamba anamtongoza. Anatumwa mwanamke anachati na mchungaji ili kupima uwezo wa mchungaji. Anatumwa dada anachati na mchungaji, anachati na mtumishi ili kupima uwezo wa mtumishi. Katika kuchati, kumbe wanaitafuta nafsi ya mchungaji. Kwenye kuchati yule dada akamwambia I love you so much. Mchungaji naye akajibu I love you too. Akasema tukutane mahala fulani. Mchungaji akakubali. Kumbe watu walimtegea mtego wakaikamata nafsi yake. Tangia pale wakamdimoti kutokea uchungaji akawa wa kawaida. Kwa hiyo wanaweza kutega mtego nafsi. Nafsi yako inaweza ikategewa mitego. Wakatega mitego ya magonjwa, wakatega mitego ya kansa, wakatega mitego ya dhiki, wakatega mitego ya umaskini, wakatega mitego ya nuksi, balaa na mikosi. Wanaweza kukutegea mtego wa ufukara kabisa. Wanaweza kukutegea mitego wa kubackslide, kurudi nyuma, kudeteriorate kutokea kwenye wokovu. They can trap you. Lakini lazima ujue maarifa kama haya kwamba nafsi yako ni ya thamani, lazima uilinde hata kama ukitega mitego, lakini Roho Mtakatifu anafunua siri zao kwenye ulimwengu wa roho ili tuweze kutegua mitego waliozitegea nafsi zetu, mitego ya mauti, mitego ya uzinzi, mitego ya uasherati, mitego ya magonjwa, mitego ya nuksi, mitego ya balaa. Lazima tusimame kama watu wa Bwana, lazima tusimame kama wanaume, lazima tusimame kama wanawake, tuvunje mitego yote iliyotegwa kwenye ulimwengu wa roho ili wazikamate nafsi zetu. Biblia inasema wazi kitabu cha Zaburi 124 mstari wa 7. Maandiko yanasema wazi, Daudi anaeleza kwenye kitabu cha Zaburi, anasema wazi kabisa, nafsi yangu imeokoka na mtego kama ndege. Nafsi inaweza ikaokolewa. Naomba Bwana aiokoe nafsi yako kwenye mitego ya waindaji wote. Naomba Bwana aiokoe nafsi yako kwenye mitego ya magonjwa yote. Naomba Bwana aiokoe nafsi yako kwenye mitego ya mauti. Heli ya masanda kaparabasota reka posete rebebe hato. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo inaweza ikategewa kabisa, wakaitega nafsi yako kabisa kabisa, na wakaikamata na wakaipata.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa nataka niendelee hapo kidogo. Utaona kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali. Nafsi ya mtu inaweza ikategwa. Najisikia hili moyoni mwangu. Kuna mtu ambaye mpaka sasa tunaongea tayari wameikamata nafsi yako. Kuna mtu ambaye tangu tunaongea hapa tayari wameishika nafsi yako. Kuna mtu ambaye mpaka tunaongea hivi wameikamata nafsi yako. Kuna mtu ambaye tunazungumza hivi nafsi yako tayari ni mateka. Nafsi ni jambo la rohoni. Kesho tunazungumza kwa habari ya roho ya mwanadamu. Lakini leo tunapozungumza kwa habari ya nafsi ya mwanadamu, ni vema kujua nafsi ni jambo la rohoni. Inaweza ikategwa, na unailisha nafsi kwa milango mitano ya fahamu. Nafsi yako inaweza ikatafutwa. Nafsi yako inaweza ikategwa mahala fulani. Mungu anayo nafsi. Sisi tunazo nafsi. Ndio maana Mungu anasema nimeapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Mungu ana nafsi. Amen, watu wa Mungu. Mungu anayo nafsi kabisa kabisa. Ameapa kwa nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anajua bila nafsi kukaa sawa hauwezi kuihubiri Injili. Nafsi ni ya muhimu sana. Kwa mfano, nataka nitoe mifano ambayo iko very vivid na unanielewa hapo. Kama wewe ni mhubiri wa Injili, naona Dr. Masebo yuko hapo, Apostle Andrea kutokea kule Arusha uko hapo unanifuatilia, mtumishi wa Mungu, utakuwa unanielewa vizuri. Nyinyi wahubiri wa Injili. Unapohubiri Injili kama preacher, haimaanishi kwamba ndani yako hauna baya unaloliwaza au kulikumbuka. When you are preaching the gospel, it doesn't certify that you are pure. No. When you are a preacher of the gospel of Jesus Christ, you can preach the gospel, but still you have impurities. Unaweza ukahubiri Injili, lakini bado ukiwa na makandokando, bado ukiwa na makolokolo, bado ukiwa unawaza maluelue. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafsi yako ilivyo. Na kwa kadiri unavyosikiliza maneno ya Mungu yanaingia ndani, yanakwenda kusafisha nafsi. Yale ya zamani yanaondoka, yanakuja mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nafsi ya mtu inasafishwa kwa milango mitano ya fahamu, kwa kuchunguza unachokiona, kwa kuchunguza unachokisikia, na ndio maana sio kila mtu akumpa sikio. Kwa kuchunguza unachokionja, unaitunza nafsi yako kwa namna hiyo. Lakini nafsi inaweza ikakamatwa, nafsi inaweza ikafungwa. Inafungwaje nafsi? Kwa mfano, kunakuwa na mtu ambaye ana mpango na wewe kwenye maisha. Nitoe mfano mzuri ambao uko very secular. Wanawake wengi ni wahanga kwenye mahusiano kwa sababu nafsi zao zimefungamana alafu wakaibiwa. Unapokuwa na partner, una mumeo au una mkeo, lakini kuna mtu mwingine pembeni anayemtafuta mumeo. Yeye anaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji akapeleka jina la huyo mwanaume, alafu mganga kwa namna yake ya kiganga akapiga mandumba akamtaja jina, kama anaitwa Jafet, akasema ewe Jafet, kuanzia sasa hivi, huyo ni mganga, ewe Jafet na kuungamanisha na Subira kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo mumeo anaunganishwa na binti mwingine wa mtaani. Mumeo anaunganishwa na nyumba ndogo kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji. Utaona wazi kabisa, anasema kabisa namuunganisha wewe na wewe. Kwa hiyo yule dada anapeleka sadaka, anasema naomba huyu kaka nampenda sana, nataka nimtoe kwenye ndoa yake, nimnyang'anye yule mwanamke. Kwa hiyo mganga anapiga ndumba, mumeo anaunganishwa kwa namna ya rohoni kwenye madhabahu nyingine. Mkeo anaunganishwa kwa namna ya rohoni, mchumba wako anaweza kaunganishwa kwa namna ya kiroho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao kila kitu kinawezekana, watu wa Mungu. The spiritual realm is the realm that everything is possible. Hakuna kisichowezekana kwenye ulimwengu wa roho, yote yanawezekana. Ulimwengu wa roho, kile unachokitaka unakipata, kile unachokisema kinakuwa. Kwa hiyo inawezekana nafsi ya mtu ikaunganishwa kwa namna ya rohoni, ukaunganishwa na kahaba, ukaunganishwa na mapepo, ukaunganishwa na madhabahu za giza, ukaunganishwa na roho za familia. Kuna watu wengi wanasuffocate leo kwa sababu nafsi zao zimeunganishwa na roho za familia. Na ndio maana kila ukilala ndoto zako unaota ndoto za watu waliokufa, kwa sababu nafsi imeunganishwa na madhabahu za ukoo wako. Nafsi inaweza kuunganishwa na madhabahu za familia yako.
Nafsi inaweza kuunganishwa na madhabahu za kabila lako. We ni Mnyakyusa, we ni Mnyaturu, we ni Mngoni, we ni Msafwa. Nafsi yako imeunganishwa na miungu ya Kisafwa, na ndio maana ukilala unawaota mababu wa ubabuni wa Masafwa wanasema na wewe. Ni kwa sababu nafsi yako imeunganishwa na miungu ya kigeni. Na ndio maana Mungu anapambana sasa ili kutuletea wokovu. Na ndio maana wokovu ni nini? Wokovu ni mpango wa Mungu ili kuwapata wanadamu, lakini dini ni mpango wa wanadamu ili kumtafuta Mungu. Mungu anapoleta wokovu, unampokea Yesu, unaokolewa. Cha kwanza, roho yako inahama kwenye ufalme wa giza, inaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini cha pili, mwili wako na nafsi vinatakiwa vitengenezwe ndani ya wokovu. Haleluya! Kwa hiyo tuna watu wengi leo duniani ambao nafsi zao zimeungamanishwa kabisa. Nafsi tayari zimeungamanishwa na kuzimu. Kuna wengine nafsi imeunganishwa na madhabahu za familia. Kuna mwingine nafsi imeunganishwa na madhabahu za ukoo. Kuna mwingine nafsi imeunganishwa na madhabahu za familia yako. Kuna mwingine nafsi imeunganishwa na mwanamke ambaye umeachana naye zamani. Hapa nasikia niongea kidogo. Roho Mtakatifu ananisukuma niliseme hili. Kuna kitu kinaitwa soul tie, kifungo cha nafsi. Soul tie ni nini? Soul tie ni nafsi zaidi ya moja zilizoshikana pamoja. When you are talking about soul tie, when you are talking about soul tie, you simply talk about the soul bondages. Unapoongea kuhusu soul tie, unaongelea kuhusu kifungo cha nafsi. Nafsi ya mtu na nafsi ya mtu zinaweza zikafungana pamoja, yaani zikashikamana pamoja. Na ndiyo maana kwa mfano, kuna watu wako kwenye ndoa leo, kuna watu wako kwenye mahusiano leo, lakini huwezi kumsahau kijana uliyedeti naye form 6. Huwezi kumsahau kabisa. Na kama nafsi zimefungamana namna hiyo, akikuita siku yoyote utaenda na utalala naye, kwa sababu bado nafsi yako kuna kitu kinaitwa soul tie, bado umeshikamana naye, bado nafsi yako umefungamana naye, umefungwa pamoja naye kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unapoingia kwenye ndoa, the first thing to do is not to engage someone. When you enter into relationship, kitu cha kwanza cha kufanya sio kumvika pete, sio. Ring is nothing. Pete ni jambo la mwilini sana, halina maana sana. Jambo kubwa sana kwenye ndoa linafaa ni pete, lakini kwenye uchumba halina nguvu, inaweza ikavuka wakati wowote. Lakini when you enter into relationship with someone, jambo la kwanza la kufanya, anza naye maombi, anza naye kliniki ya kuvunja soul ties za kwake na watu wengine wa zamani. Anza kuvunja soul ties zake na wengine wa zamani aliokuwa nao. Ukifanya hivyo utafanikiwa sana na utakuwa na hatima nzuri kwenye relationship. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuna watu kwenye dunia ya leo ambayo nafsi zao zimeungamanishwa na kuzimu. Tuna watu ambao nafsi zao zimeungamanishwa na madhabahu za giza. Tuna watu ambao nafsi zao zimeungamanishwa na wanadamu wengine. Kwa hiyo unapoomba lazima ujue wazi kabisa, nafsi yangu kwa namna ya kiroho inawezekana imeungana mahala fulani. Kwa hiyo unapoomba ikomboe nafsi yako kutokea pale. When you are praying, katika jina la Yesu Kristo, na kuja mbele zako Bwana, nafsi yangu imeunganishwa mahala fulani, na ikomboa nafsi yangu. Unapoomba hivyo kwa namna ya rohoni, malaika watakatifu wapo wanakwenda kukata vifungo vyote vilivyoifunga nafsi yako mahala. Kuna watu wako Dar es Salaam lakini nafsi zao ziko Tandahimba. Kuna mtu uko Dar es Salaam lakini nafsi yako iko Itaka. Kuna mtu uko Njombe lakini nafsi yako iko Arusha. Kuna mtu uko Babati lakini nafsi yako iko Magomeni, Mkanaledi, Mtwara. Kuna mtu nafsi yako iko Michenzani, Zanzibar. Kuna mtu nafsi yako iko Zanzibar, uko hapa mjini. Kuna mtu uko Zanzibar lakini umefungiwa Musoma. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue unapokuwa unaomba kuhusu nafsi, lazima uombe kuikomboa nafsi yako. Mimi nataka niombe sasa kwa ajili ya watu wote ambao umefuatilia ibada hii na umepata chochote ambacho Roho Mtakatifu amenikusudia ili niweze kukisema mahali hapa. And now I want to pray. Nataka niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Kama unanisikia pale ulipo, weka mkono wako kwenye kifua tafadhali. I want to pray for you in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwanza ninaomba msamaha kwa ajili ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Naomba msamaha Bwana mahala ambapo amekosea, akaruhusu udhaifu ukapenya kwenye mwili wake, hata nafsi yake Bwana ikashambuliwa na ikakamatwa, iko matekani mpaka leo. Baba, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, rabo hata rababa pera bandoboseta rada. Baba, mtu huyu nafsi yake imekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Anaishi lakini nafsi yake wameichukua. Anaishi lakini nafsi yake ameichukua. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ya siku ya leo. Asante Bwana kwa rehema zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Akafungulia mlango kwa siri, wakaikamata nafsi yake. Baba, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rehema zako Bwana ziwe juu yake tena. Naomba msamaha kwa ajili ya dhambi aliyoifanya, akaingia kwenye kifungo cha nafsi. Ameingia kwenye soul tie na mwanamke yule. Ameingia kwenye kifungo cha nafsi na kaka yule. Yuko kwenye mahusiano mengine lakini hawezi kumsahau aliyepita. Yuko kwenye uchumba mwingine lakini hawezi kumsahau aliyepita. Aliingia kwenye maneno Bwana, aliingia kwenye maagano ya maneno, nafsi yake ikakamatwa. Baba, naomba rehema zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Heri ya mandumumika mana mama kapa pera basanda kapa rabasoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mapepo wachafu wote wanaosimamia viapo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mapepo wote walioshika viapo vya nafsi yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nafsi iliyokamatwa, nafsi iliyotegwa. Daudi anasema kitabu cha Zaburi 124 mstari wa 7, nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mitego. Baba, naomba kwa ajili ya mitego yote ya rohoni waliotegwa watu hawa, wametegwa usiku Bwana, wametegwa mchana Bwana, wametegwa alfajiri Bwana. Naomba kwa ajili yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili yao Bwana, nafsi ya mwanadamu, ewe nafsi ya mwanamke, ewe nafsi ya mwanaume uliyekamatwa kichawi, ewe nafsi ya mwanaume uliyekamatwa kwa mganga wa kienyeji, umekamatwa kwa sababu ya dhambi zako, ulifungulia mlango, Ibilisi akapata nafasi akaishika nafsi yako kupitia mawakala wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwanadamu yoyote unayesikia sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ile nafsi yako kama imekamatwa mahala, kama imefichwa mahala, leo naifunua nafsi yako na iweka wakfu mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Robo sanda rabahato pera bandabaseta, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nafsi iliyokamatwa, nafsi iliyoshikwa mahala, na ikomboa leo kwa jina la Yesu. Na amuru aiachie ile nafsi yako iliyofichwa kuzimu, imefichwa kwenye vyumba vya kuzimu, na yavunja makomeo ya kuzimu, na yavunja malango ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Zile madhabahu zote zilizoshika nafsi yako, madhabahu za waganga wa kienyeji, madhabahu za ukoo wako, madhabahu za familia yako, nazivunja kwa damu ya mwana-kondoo. Raba sanda kapa peria mandumusete rekabo sanda elia mandumumika mana mama parabasete rebebe rikabo sanda soltai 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 robo sata rikabo senda rikabo sapata rikobosata pera masende herabosanda kapa rikomosheka masaba rimandumusende pera basanda kwa jina la Yesu Kristo. Rekabosata rababa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile nafsi iliyoshikwa mahala na amuru iachiliwe kuanzia leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Domitilia, God bless you. Apostle Edwin Nsiani, Mungu akubariki sana kutokea Kipunguni B Moravian. God bless you mtume. Mungu akubariki sana Dr. Masebo, God bless you. Mungu awatunze watu wa Injili ya Wokovu wote kutokea Zanzibar. Anasema anatokea Zanzibar. Wow. Mama Edgar, Lydia, Violet, Mungu akutunze. Shonza, God bless you in the name of Jesus. Wow. Cecilia, God bless you. Mungu awabariki wote kwa jina la Yesu Kristo. Tumejifunza leo kwa habari ya nafsi ya mwanadamu, lakini video hii itabaki Instagram. Kama utataka kureview tena, kujifunza tena na tena, utaipata. Lakini pia kesho tunajifunza kwa habari ya roho ya mwanadamu. Tunajifunza kwa habari ya roho ya mwanadamu. Utashangaa mambo makubwa sana, na utashangaa kwa nini kuna watu wanaweza kuwa wanaishi lakini ndani yao kuna vitu vinatembea. Utashangaa kwa nini kuna watu wanaweza kulala alafu wanalishwa nyama ndotoni. Kwa nini kuna watu wanaweza kulala alafu wakakabwa ndotoni? Kwa nini kuna watu wanaweza kulala alafu wakaingiliwa kimwili ndotoni? Utaona sababu hizo zote kesho. Kwa nini watu wanaweza kufungwa kwa namna ya kiroho. Ukamwona mtu nje yuko sawa, lakini rohoni amefungwa tayari, hawezi kufanya lolote. Tutajifunza mambo hayo kesho. Roho Mtakatifu atatuongoza, tutajifunza mambo kadha wa kadha siku ya kesho. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Pale ulipo, Mungu akutunze sana sana sana, na Endelea kufuatilia masomo katika peji hiyo. Kama haujafollow hiyo peji, tafadhali follow Injili ya Wokovu, share na watu posti hizo, watu wajifunze neno la uzima, watu wapate maarifa ya Mungu, tuweze kwenda pamoja kwa kadiri ya neema ambayo Roho Mtakatifu amenizawadia. Mungu awatunze sana watu wa Mungu, ninawapenda, niwatakie usiku mwema kwa jina la Yesu. God bless you in the name of Jesus. Bye bye. Bye bye.
I surrender all to thee, my blessed
Savior, I surrender.
I surrender all.
God bless you, nawapenda. Nawapenda, God bless you. Kutokea Zanzibar pale Jones, God bless you. Kutokea Zanzibar, Mungu akutunze sana. God bless you, niwatakie usiku mwema, tukutane tena kesho kwa ajili ya roho ya mwanadamu saa 3 kamili usiku. God bless you.
I surrender all to thee, my
Mungu awatunze. Bye bye.